Na juzi nimetoka kupokea tuzo yenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ile tuzo kama mliona sio ya kwangu. Ile tuzo ni ya nani? Ni yenu. Mkoa wa kwanza kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka, mkoa wa Ruvuma. Lakini cha ajabu, hao watu wa mkoa wa Ruvuma wanaozalisha sana chakula ndio hawapelekei watoto wao chakula shuleni. Wazazi, si tuko hapa? Si mna shule ya msingi? Wangapi wanapeleka chakula shuleni? Wachache. Wakati tunapokuwa tunauza mazao kipindi hiki ndo kipindi ambacho akina mama wengi wananyanyasika. Akina baba tukishauza mazao haturudi nyumbani. Wanaoshinda mashambani akina mama ndio wanaoshinda mashambani. Mazao yalete upendo ndani yetu. Chakula na fedha zilete mahusiano yetu yazidi kuwa mema na bora zaidi, isiwe chanzo cha mauaji. Sasa hivi utasikia mtu amejinyonga kwa wivu wa mapenzi, lakini wakati tulipokuwa tunalima hapo sikusikia mtu yeyote anajinyonga kwa wivu wa mapenzi. Aibu inakuja, baba uliuza mazao ya familia, pesa zote umekula, ukirudi nyumbani ukielezwa kwa aibu, unachukua kamba unajinyonga. Jinyongeni. Tunalo tatizo la lishe kwa watoto. Ni kweli tunazalisha sana chakula, ni kweli tunalima sana, na mimi niwapongeze sana sana. Kati ya mkoa ambao sihangaiki kuhamasisha watu kufanya kazi ni nyinyi. Nipigeni makofi. Sasa hivi tunawapata hivi kwenye vikao kwa sababu ni wakati mmemaliza kuvuna, mmerudi nyumbani. Rai yangu kwenu, tuangalie lishe ya watoto. Tule chakula ambacho kimetimia. Kula ugali mkubwa na mboga kidogo, tumbo likajaa, sio kushiba. Kule ni kujaza tumbo. Lakini huku kuna mboga za majani, uongo, maharage kidogo yapo, matunda yapo, nyama kidogo. Yaani uwe na mboga kama mboga saba pale zinapiga. Lakini la pili, sambamba na hilo la lishe, sasa hivi tumevuna chakula, ndugu zangu, hakipo. Usione umepata magunia 100, magunia 200, magunia 20, chakula huku hakipo. Tusiuze chakula bila kubakiza hakiba. Na kama juzi nimechukua tuzo ya mzalishaji bora wa chakula, sitaandika barua kumuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu afungue magara kwamba mkoa wa Ruvuma una njaa. Sitaandika barua. Kwa hiyo tuelewane kabisa hapo hapo. Sitaandika barua ya namna hiyo. Haiwezekani sisi ndo tuongoze kwa kuzalisha chakula nchi hii, alafu baada ya miezi miwili tunaomba chakula. Hiyo sio aibu? Ni waombe, pamoja na kwamba bahati nzuri au bahati mbaya zaidi, hilo hilo zao la mahindi ndio tunatumia kama chakula, lakini tunalifanya kama biashara. Lakini unatenga chakula unaweka pembeni. Na heshima ya mtu yoyote, heshima ya mwanaume yoyote ni kuwa na chakula ndani ya familia yake.